Mtazamaji, Taveta imewaka moto wa maendeleo. Ziara ya Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki katika eneo bunge la Taveta imeacha alama isiyofutika. Maeneo ya Chala yalifurika wananchi waliotaka kushuhudia moja kwa moja ukaguzi wa miradi ya serikali kuu. Leo tunakuletea simulizi ya matumaini, miaka 30 ya kusubiri na ndoto inayogeuka kuwa uhalisia.
Karibu tuandamane hadi tamati.
Profesa Kindiki alikagua barabara muhimu inayotoka Taveta kuelekea Njukini, kupita Rombo hadi kuungana na Elasit katika kaunti ya Kajiado. Barabara ambayo kwa zaidi ya miaka 30 imekuwa kilio cha wananchi, sasa inaangaziwa kwa jicho la serikali kuu.
Hii barabara ya kilomita 60 wananchi wa Taita Taveta na Kajiado wameiomba kwa zaidi ya miaka 30. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Serikali nyingi zimekuja zikipita, wananchi wakitaabika kwa sababu ya hii barabara. Wengine wanaahidi, time inaisha, wanaenda, hakuna barabara. Ni kweli si kweli? Na kwa sababu ya matatizo ya hii barabara, wakulima wengi wamepoteza mazao yao ya shamba kwa sababu ya barabara mbovu.
Naibu Rais ambaye hujibatiza kama Fireman alisema wazi kuwa wakati wa ahadi umepita, sasa ni wakati wa utekelezaji.
Wako na salamu ya nani? Ya fireman. Sema fireman. Ama hamtaki salamu ya fireman? Nyinyi mumeshikanisha rada, mumeelewa nasema nini? Salamu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Wacha nione wale wameshika rada jamani.
Chala ho! Sijasikia chala ho! Huyu Profesa Kithure Kindiki ni fire si fire? Huyu muungwana ni noma si noma?
Ziara hiyo iliambatana na mwenyeji wake mbunge wa Taveta John Bwire pamoja na mwakilishi wa wanawake wa Taita Taveta Haika Mizighi. Wananchi walijaa barabarani wakipunga mikono, wengine wakishangilia kwa nyimbo na vigelegele. Msisimuko ulikuwa wa aina yake.
Sisi watu wa Taveta kuna shamba yetu inaitwa Machungwani, lizi yake ili expire, lakini kuna bwenyenye mmoja tunamwambia Mheshimiwa William Ruto amwambie huyo bwenyenye mambo ni matatu: apatie watu wa Taveta shamba yao, ama ahame Taveta, ama aende mbinguni. Niseme siseme? Niseme siseme? Harambee! Harambee! Very last, Your Excellency, I want to tell those people, mimi nataka kuambia wale watu wananyemelea kiti ya naibu wa rais. Kiti ya naibu wa rais ilienda kitambo, na naibu wa rais ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Umeona John Bwire? John Bwire ni fire si fire? John Bwire ni fire si fire? John Bwire ni noma si noma? Wacha nione two term ya John Bwire. Two term ya John Bwire. Ala, kumbe Bwire wewe ni fire. Bwire wewe ni fire. Bwire wewe ni fire. Wacha nione two term ya John Bwire, mbunge wa Taveta jameni. Salala.
Mwakilishi wa wanawake Haika Mizighi naye hakuficha furaha yake. Alionekana katikati ya kina mama wenzake akishangiliwa kwa bashasha na kurukaruka kwa furaha kuashiria matumaini mapya kwa eneo hilo.
Haika Mizighi ni fire si fire? Haika Mizighi ni fire si fire? Haika Mizighi aendelee asiendelee? Haika Mizighi aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Haika Mizighi, Haika Mizighi, Haika Mizighi. Hey, hey, hey.
Yaani watu ya Taveta mko serious namna hii? Mko serious namna hii? Mko serious like this? Wacha nione salamu ya watu ya Taveta, watu ya Taveta, watu ya Taveta. Basi.
Na kwa sababu hii serikali ni ya kusema na kutenda, barabara tunaiona ama hatujaiona? Tunaiona ama hatujaiona? Na kushukuru sana naibu wa rais. Na hizi barabara ambazo ziko kwa kaunti yetu ya Taita Taveta, si hii peke yake. Tunashukuru serikali pia kwa barabara ile ya kutoka pale Mtomogoni kuelekea kule Mbale kwenda mpaka Wundanyi kuzunguka Werugha mpaka Bura. Wakati waziri alitembea hapa juzi, tuliweza kutembelea hiyo barabara na hata pia hiyo barabara inaendelea kujengwa. Tunashukuru sana, mpelekee rais asa shukrani zetu za Taita Taveta. Vile vile hivi majuzi tulipata kikao na rais na tukaweza kumuomba barabara zingine mbili. Tukamuomba barabara ya kutoka pale Voi kwenda Sagala, tukamuomba barabara ya kutoka pale Maungu kuelekea Kasigau. Tunashukuru sana kwa sababu mlitutuma mkiwa na rais tuende tupeleke habari kwa watu wa Sagala ya kwamba barabara yao inaenda kutengenezwa, na sasa hivi barabara hiyo imetangazwa, karibuni contractor anapatikana anaenda site. Vile vile ile barabara ambayo iko pale Maungu kuelekea Kasigau, mpango yake inaendelea. Tunasema asante sana kwa hilo.
Kwa wakazi wa Taveta, barabara si tu lami, bali ni biashara, ni elimu, ni afya, ni safari ya matumaini.
Kwa sababu unaona kuanzia Bosnia, Mandakini, tulikuwa tunakwama tunakata wiki. Hii barabara ilikuwa kama barabara ya ng'ombe. Tulikuwa tunakaa hapa wiki, wiki mbili, mzigo inaharibikia hapo. Lakini sasa tunaona soko zetu zitakuwa rahisi. Kufika sokoni itakuwa rahisi. Watu wa Nairobi watafika hapa kwa wepesi.
Wakati tulikuwa hatuna hii lami, ukiuguza mgonjwa kupeleka Taveta ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi kwa dakika 15 utakuwa ushafikisha mgonjwa hospitali Taveta, na kama amerifaiwa kwenda Voi pia anafika mapema. Na pia transport yetu ya kupeleka mavuno yetu imekuwa ni cheap sana, maana tulikuwa tunatesekea hapa.
Wakulima wanaamini usafirishaji wa mazao utakuwa rahisi. Wafanyabiashara wanatarajia soko kupanuka. Vijana wanaona fursa mpya zikifunguka.
Usafiri utakuwa mzuri.
Kwa hivyo vile barabara imetengenezwa, nadhani hata maendeleo yatakuja.
Katika macho ya wazee wa Chala kulikuwa na matumaini mapya. Katika nyuso za kina mama kulikuwa na furaha isiyofichika. Maendeleo yanaweza kuchelewa, lakini yakija huleta mwanga wa kesho iliyo bora.
Fireman je, wacha nione salamu ya mwisho, salamu ya mwisho.
Je, hii ndiyo mwanzo wa sura mpya ya Taveta?
Asante sana Mungu.
Mtazamaji, nami siongezi wala kupunguza yaliyosemwa na viongozi, na kama unavyoona niko katikati ya barabara hiyo ambayo inaendelea kujengwa katika eneo hili la Taita Taveta na upande wa Kajiado katika eneo la Rombo.
Kwa heri na Mungu akubariki.